Isipokuwa majengo mawili tu, jengo moja la theater na jengo la wodi ya wanaume, lakini majengo mengine yote yamekamilika.
Fedha ya majengo hayo mawili mmepeleka wapi?
Mheshimiwa Waziri Mkuu,
Mmeletewa zaidi ya bilioni 4. Zilikuwa ni za majengo mangapi?
zilikuwa kwanza tulijenga majengo 7 hapo awali na baadaye
Bilioni 4 zilikuwa za majengo mangapi?
jumla majengo 16, yote 16.
Mmejenga mangapi? Yale mawili ambayo bado
Yale mawili ambayo bado changamoto ambayo ilitokea Mheshimiwa Waziri Mkuu ni taarifa za kitaalamu za engineer ndo zilikuwa zimeleta shida. Nakumbuka serikali
zinaletaje shida? Engineer yuko wapi?
sawa.
Engineer yuko wapi? Zilileta shida gani?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, taarifa ambazo alizileta mezani zilikuwa kwamba tunaomba milioni 508 na tunashukuru serikali ya Mheshimiwa Rais ilileta fedha milioni 568. Serikali ilikuwa imetoa maelekezo kwamba halmashauri zote ambazo hospitali hazijakamilika zipeleke mahitaji yao. Sasa BOQ ambayo ilikuwa imeletwa ilikuwa ina range milioni 568 na ndio hiyo tukaipeleka. Wakati fedha zimefika, engineer huyu ambaye alikuwa amekuja wakati huo akaleta tena estimation nyingine ambayo ikawa ina tofauti na ile. Kwa hiyo katika kutekeleza hiyo miradi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tukawa tumefeli kukamilisha hayo majengo mawili. Lakini nafikiri Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa kuwa umemwita engineer, anaweza akafafanua kitaalamu zaidi.
Engineer, wewe umesomea engineering, umesomea majengo.
Ndio. Ndio.
Ehe, umepelekaje makadirio na baada ya kuwa umepata fedha unaopeleka nyongeza? Nini kilibadilika?
Makadirio yaliyokuwa yamefanyika mwanzoni yanaonekana ya kuconsider majengo yote.
Nani alikadiria?
Engineer ambaye alikuwepo.
Yuko wapi huyo engineer? Alipelekwa wapi huyo engineer?
Huyo engineer, Mheshimiwa Waziri Mkuu, aliomba ruhusa kwenda masomoni, yuko masomoni hapa hapa nchini.
Ninyi mmeomba fedha nyie wenyewe, haijapunguzwa hata senti ya fedha mlioomba. Mmepewa wakati wa kujenga, mmesema haitoshi. Mkurugenzi, wewe unaona ni sawa hiyo?
Sio sawa Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunakiri hizo changamoto na kama tulivyoeleza kwamba maana mimi ufanyaji wangu kazi na
Mnawakosesha wananchi wa Kalambo majengo ya theater na majengo mengine kwa sababu ya uzembe. Nini maana ya shule kama unaambiwa lete makadirio unapeleka ambayo hayalingani na mahitaji? Kamanda wa TAKUKURU, kachunguze na hili jengo. Inawezekana tunapigwa Vingereza Vingereza hapa. Inawezekana kuna jambo lingine limejificha. Nenda kachunguze uone kama kweli kuna badiliko, kama kweli fedha iliyoletwa haitoshi kujenga. Sije wakawa wamebadilisha mahitaji baada ya kuona kwamba kumbe tukiomba tunaletewa fedha. Unganisha na maeneo mengine yale ambayo nimesema ufanyike uchunguzi, nipate taarifa. Hata kama yuko masomoni, kama kuna udanganyifu, taarifa hiyo nipate ili tuweze kuchukua hatua. Na ninyi kama mnataka nyongeza ili mpate fedha ya ziada, taarifa hiyo itaonesha. Unakuwaje wewe ndo engineer, wewe ndo unayetegemewa? Kirahisi tu unasema makadirio yalikuwa sio. Hivi mnakadiria au mnatumia utaalamu kuandika? Kamanda, ufanye ulinganifu na maeneo mengine. Kwa fedha hiyo wamejenga majengo mangapi? Manake wataalamu siku hizi kuna mambo mkishakuwa wataalamu kwenye eneo mnadhani watu watufuatilii. Ndio haya alikuwa anasema Mheshimiwa Waziri wa Maji. Ameenda amesomewa kwenye taarifa. Amesomewa kwenye taarifa. Kisima kimekamilika. Amesema twende tukakione kile kisima. Anafika kwenye eneo ile, wanazunguka zunguka, wanamwambia Mheshimiwa Waziri, haki ya Mungu, jana kisima kilikuwa hapa. Kimeenda wapi? Haya mambo hayawezi kuruhusiwa. Sasa kamanda, tufanyie uchunguzi ili tujue undani wa hayo mabadiliko.